Now, moving on, President Uhuru Kenyatta has said he will not permit destructive demonstrations, as politicking must be done maturely and lawfully. Uhuru said that as the president, he guarantees the freedom of assembly and speech for all Kenyans. He asked opposition coalition CORD to use the provisions of the law if they feel IEBC must be removed from office.
Na kuna kitu ambaye mimi siwezi nikubali kama yale ambayo yalikuwa yanatendeka jana. Ukitaka IEBC ni ya Wakenya wote. Kama unataka kwenda kupanga mkutano, nenda upange mkutano, mkae mjadilie yale ambayo mko naye, nenda na mawakili wako, hakuna mtu atakuzuia. Lakini hiyo ya kwenda kujaribu kuvunja vunja milango, hiyo hapana. Nataka, I want to be very clear. Hiyo haiwezekani. Kama uko na shida unataka IEBC ivunjwe iwekwe ingine, kuna taratibu ile ambaye katiba imeweka, fuata hiyo taratibu. Nani ako na shida?